Hello ndugu zangu wa Tanzania, habarini za saizi, naamini kila mmoja yuko poa. Leo ni tarehe 28, siku moja kabla ya tarehe 29. Yamesikika mengi, yameongelewa mengi, kila mmoja ameongea, viongozi wa dini na wengine kama hao, na sisi wa kawaida kawaida tumeongea na vitu kama hivyo, lakini hatimaye tunaenda mwisho wa siku hizi za uchaguzi wa Tanzania. Lakini jana kwenye pitapita zangu kuna sauti nilisikia ikitembea mtandaoni. Kwa mujibu wa maneno ya walioposti sauti ile, walidai ni sauti ya mtu mmoja anaitwa Mafwele. Sitaki kujua ni sauti yake imetengenezwa imefanyaje, lakini kama kweli yeye ndo ameongea yale, huyu bwana ni mwamba sana. Huyu mwamba ni mwamba, yani anaweza akamchimba mkwara mpaka Mungu. Ni mwamba sana huyu jamaa. Unajua huyu bwana, kwa mimi ambavyo ninamtafakari akilini, ninahisi hata JWTZ ni wanamuogopa kinyama. Yaani wanamuogopa kinyama. Mimi nahisi kuna uhitaji wa kwamba jeshi la wananchi libadilishwe kuwa polisi jamii, halafu polisi jamii wabadilishwe kuwa jeshi la nchi, kwa maana ya kwamba wao ndo wakalinde mipaka na vitu vingine kama hivyo, sio kulinda raia na mali zao. Hawa jamani miamba sana. Yaani wanajeshi wenyewe wakimsikia bwana Mafwele naamini wanatetemeka, kwa sababu inaonesha dhahiri wanatetemeka. Huyu jamani mwamba sana. Sasa Nyerere amewahi kusema kitu kimoja, akasema ninasikitika sana kwamba jitihada zangu zote nilizofanya zilikuwa ni kwa ajili ya kutengeneza Watanzania waoga. Jitihada zote zile haikuwa kwa ajili ya kutengeneza Watanzania waoga. Ni maneno aliyozungumza Nyerere. Nikitafakari kwa haraka haraka nagundua nini? Nagundua kwamba yule mzee laiti angekuwepo kwenye taifa hili sasa hivi, tafsiri yake ni kwamba asingekubaliana na ambayo tunaona yakiendelea, utekaji, sijui ubabe, nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo sasa, kwa sababu asingekubaliana na ubabe uliopo, nina uhakika yule mzee naye angewekwa ndani, kwa sababu kupotezwa labda isingewezekana, lakini angekaa gerezani. Sasa kuna mtu hapa anaweza wakasema, yule ni baba wa taifa na nini, hawezi kukamatwa na vitu kama hivyo. Lakini kuna mwamba mmoja hivi mweupe mweupe na miwani miwani zake nzuri tu, aliwahi kuwa rais wa Zambia, anaitwa Frederick Titus Chiluba. Huyu bwana Chiluba alimkamata rais wa kwanza wa taifa lao au muasisi wa kwanza, alikuwa anaitwa bwana Kenneth Kaunda. Kenneth Kaunda kwa jasho na damu alipigania taifa la Zambia. Huyu bwana Kenneth Kaunda ndo mtu aliyetengeneza umaarufu mkubwa wa mavazi haya pendwa sana tunaona yakizungumziwa, Kaunda suti, Kaunda suti aliandaa yeye, ndo vazi lake pendwa ambalo mpaka leo mtu akivaa Kaunda wanaamini kabisa ni kama anamwenzi bwana Kenneth Kaunda. Walimweka ndani mpaka Nyerere ndo akatoka kwenda Zambia kwenda kumtetea bwana Kenneth gerezani. Wakataka kumtoa mle Nyerere kwa mbwembwe askari wa Zambia. Nyerere akasemaje, kama mnataka kutufunga tufungeni wote humu na Kaunda, lakini mtamwachia. Ndo manusula ya bwana Kaunda kutoka gerezani. Lakini kilichotokea ni nini? Ubabe wote wa Chiluba, mbwembwe zote za Chiluba, mpaka kumfunga baba wa taifa la Zambia. Kilichotokea, Chiluba alikufa wa kwanza, na Kenneth Kaunda akamshuhudia mtesi wake akiingia kaburini, akamzika. Akamzika. Sasa nataka kuongea nini? Nataka kusema hivi.
Sijui nguvu zinazotumika, ubabe unaotumika, labda ndo mbinu ya ulinzi ambayo ni mpya kwa kizazi hiki tulichokuwa nacho, inatakiwa kutumika hivyo. Lakini nadhani kulikuwa na watu wenye akili timamu waliofanya ubunifu wa mahakama ziwepo. Kuna watu walikuwa na akili timamu waliosababisha sheria kutungwa. Nadhani tungeishi kwa kuwakamata watu, familia zao zijue walipo, wafanyeje, wahukumiwe mahakamani. Hii michezo hii ya ubabe kutishana, siku watu wakizoea vitisho ndo yatatokea yale niliwaambia ya Bwana Godogodo. Kakamatwa kama mhalifu wa kawaida, kufikishwa gerezani, akafundishwa ukatili na majambazi aliyowakuta ndani ya gereza. Alivyokuja kutoka kule akarudi kama jambazi hatari. Sasa tunavyoendelea kutumia kauli za kutisha ili Watanzania waogope waweze kutawarika, nadhani tujue kwamba zinakomaza pia watu. Sasa kwa namna hii ya bila watu kukamatwa na kupelekwa mahakamani, mngekuwa mnakamata watu wanapelekwa mahakamani, ingekuwa ni rahisi mtu kuona jamaa amehukumiwa miaka 2 yule, kahukumiwa mwaka, yuko gerezani, yuko Kisutu pale, yaani amepelekwa Kisutu pale, amehukumiwa, kapelekwa Segerea, kapelekwa wapi, gereza gani? Ingewatisha watu. Lakini ile kupotea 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 kupotea, alafu haitumiki nani, haitumiki sheria zile, haitumiki watu wakaona kwamba ni mahakama imefanya, mtakuja kuwapa nguvu watu wengine kuanzisha makundi ya kufanya maovu ambayo hamkuyafanya polisi. Sasa Tanzania naamini itakuwa salama na hakuna lolote baya litakalotokea. Wanajeshi, endeleeni kujifunza sana kwa polisi, mazoezi ya pamoja. Make kwa sasa nyie mnatakiwa mkafundishwe. Polisi ndo miamba. Polisi ndo miamba. Unajua mimi JWTZ sasa hivi nawafananisha na Simba. Simba yetu, Simba Sports Club. Wao mechi zote za ndani ni kupigwa sana. Lakini wakienda kimataifa wanafanya vizuri. Mambo ya siasa yamefika mwisho, tutaendelea na mambo mengine ya kijamii, tutakuwa tunazungumza pamoja. Kwa hiyo usiache kusubscribe ambao hujasubscribe channel hii. Tutaendelea na mambo yetu mengine ya filamu, comedy, mahojiano, maisha ya kawaida na vitu vingine kama hivyo baada ya haya. Mungu ibariki tarehe 29. Mungu awabariki vijana. Mafwele. Mafwele wanajeshi wakimuona wanatamani kubadilishana naye combat, wampe bakabaka wao wavae kaki. Ni mwamba. Yaani wanajeshi hamtuambii kitu, tunachokijua sisi ni kwamba Mafwele ndo mwamba. Tuonesheni kuwa Mafwele sio mwamba. Dadeki. Simba bwana. Mechi za nyumbani. Simba mechi za nyumbani anabomolewa sana, ila kimataifa anafanya vizuri. Jeshi letu bwana, ukiwakuta Kongo wanalinda amani za wengine wanaouawa na wakongomani wenzao. We. Acha masiala. Ukiwakuta kwenye nchi za wapi huko sijui wameenda kulinda amani kule. Allah, I say. Lakini wakikutana na Mafwele, down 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 down. Okay. Watanzania, Mungu awabariki. Naomba tuendelee kusubscribe. Siasa zimefika mwisho, tunaendelea na maisha mengine. Upendo uwe mwingi, tulipende taifa letu, tuitangaze nchi yetu. Viongozi wa Mungu aisha wapendelea sana. Tupendane Watanzania sana, tuombeane sana, taifa letu liwe salama. Mungu awabariki sana. Tusiache kusubscribe.